Ya kwamba Mkubwa Fella sasa hivi bado anaenda kurecover vizuri kabisa, arudi kwenye hali yake, hayuko sawa au vipi? Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu zaidi since mwaka jana, lakini taarifa za mke wake Mkubwa Fella anasema ya kwamba watu wasanii wengi au watu wengi ambao waliwasaidia Mkubwa Fella ni kama sasa hivi wamemtema au wamemkataa, yani hawako naye karibu tena, hawapigi hata simu kumjulia hali. So tumepiga story hapa sasa hivi, tumesikia mke wa Mkubwa atuambie wangapi wamekuja kumuona kipindi hiki na vipi kuhusu Diamond pia, kwa sababu tumeona kama pia Diamond pia anatajwa naye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakifanya naye kazi muda mrefu, lakini tumesikia pia kama naye hajafika eneo la tukio kuja kusalimia. Na kwa taarifa ambayo tumeipata pia anasema yeye pia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hata simu pia za mke wa Mkubwa Fella pamoja na Mkubwa Fella mwenyewe haokoti. Ikoje?
Hamna hata moja, hamna hata moja simu. Kuna watu tu wachache nawashukuru pia wanaomsaidia wapo, wanaomsaidia ni kwa mfano kama Mbosso sasa hivi anashika mkono, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mwanaye anaitwa Mudi K, yani huyo ndo nipo naye bega kwa bega hospitali wapi wapi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu endelee na moyo huo. Huyo nipo naye sana, ehe, yani huyo ndo sana nipo naye, ehe. Na wengine wote nawashukuru. Diamond pia kanisaidia, tulienda India, tumerudi, amenisaidia pia, alikuwa ananiletea pesa mwaka jana, unaona imeenda, nikimpigia simu sasa hivi apokei, nikituma message asomi, sijajua nini tatizo. Anasema waache, kwa sababu yeye mwenyewe pia anampigiaga, yeye mwenyewe pia anampigiaga, apokei. Apokei. Anasema basi waache, nitapokuwa vizuri nitajua mwenyewe nafanyaje. Neno langu kubwa ni kumwomba Mungu tu mume wangu apate nafuu, apone, endelee na majukumu yake. Hilo ni kubwa, kumweka Mungu mbele. Na mimi nimeandika ile message, sio kama nimeandika eti nataka msaada, mimi mwenyewe bado sijashindwa. Wasifikirie labda mimi nimeandika ile message labda natia huruma, sio nataka misaada. Hapana, mimi bado sijashindwa, napambana. Niliandika tu kuwaeleza wananchi wajue kinachoendelea. Lakini mimi bado napambana na mume wangu na siwezi kumwacha. Mimi na miaka naye 27,